Mzee wangu mimi alinishusha katika lori akaniambia hivyo hivyo, nini Walidi unahangaika? Mimi nimekustiri bwana, wewe unajivua nguo. Nimekustiri wewe unajivua nguo bwana. Kweli bwana. Nikagundua kuna jambo hapo, si mzee huyu. Na ndio aliyenizaa huyu. Nikaacha mambo yote. Tena wakati huo nafanya kazi napata hela kwa siku napata 100,000. Nahangaika kwa siku napata, hebu rudisha miaka 20, 25 nyuma, 100,000 ilikuwaje? Maana hiyo ni kati ya 2000 mpaka 2005. Miaka 6. Nimekosa ndo nime 50,000 take home. Lakini napata kila siku 1 lakh. Wewe ukipata 100,000 sasa hivi inakuwaje? Si unakuwa unatembea na vidole. Alafu unaongea kizungu usichokijua. Kisa una hela. Sasa mimi miaka hiyo huko nyuma. Lakini wazee wote hawakufurahi. Mmoja alikuja wakati nilikuwa na maduka mawili na lori moja. Huyu Mohamed akaa hapa anakumbuka, usimuone kaka kimakini hivi, anajua mambo hayo. Na duka moja, moja liko pale Kichangani, lingine lipo katikati ya Tandale Uzuri na Manzese, na nina gari. Hayo maduka mawili na ile gari, yani hesabu ndio hiyo, gari kila siku inanipa laki, duka kila siku inanipa laki, na duka lingine kila siku laki. Jumla ngapi? Allahu akbar, hela nyingi sana. Yani ndani ya siku 10 na milioni 3. Umeelewa?
Unanunua ile Azam yote basi hesabu chama.
Basi alikuja Sheikh Abdallah, Mungu amrahamu, akaniuliza una maduka mangapi? Tena kaja hapo nishampa hela kidogo na zawadi zawadi. Tumekaa dukani pale Kichangani. Una maduka mangapi? Nikamwambia na maduka mawili. Sasa yote nini haya? Kwani duka moja likutoshi? Tazameni watu hapa. Wewe dunia itakupeleka mbio wewe. Dunia itakupeleka mbio sana. Sasa yale maneno yalivyokariri nikasema hebu ngoja nijaribu. Ni upo uhakika wanaosema wazee. Tajriba. Kweli nikaacha zile kazi kwa kugawa. Maduka yale niliwapa watu, ligari lile niliwapa. Wallahi huwezi kuamini. Nifanga kaka, ngoja niangalie. Kwa sababu ile akili sinayo ya kupata tena. Nikidunda sintarudi kule kama wamenitosa. Nishajua nikikliki pale na pale pale nitapata tena. Shekhe, vikapotea vyote vile. Nikaanza alifu kwa na vijihela kidogo, nikanunua vitabu, na hapo ndo nilipovua shati na suruali rasmi nikavaa kanzu. Sasa mavazi yangu itakuwa nini? Kofia sijawahi kuvua mimi, sijawahi kutembea kichwa wazi, sikumbuki tangu utoto, labda hizi za shule, lakini baada ya kubalehe mimi sijawahi kutembea kichwa wazi mpaka leo. Hata nikienda sinema nilikuwa naenda na kofia. Kibandiko alikuwa ananiita. Tumeelewana? Sasa nikanunua kanzu na vitabu vingi sana. Nikakaa nikaanza kufundisha. Hii ndio kundi lenu likaja tena au kabla?
Baadaye mimi nilikuja
Kwa kuja baadaye. Nikapitia waya kidogo. Mkali sana, sasa nirudi kule nini? Lakini Allahu Akbar, baada ya muda mfupi yale maneno aliyosema wazee nimekuja kweli. Lakini lazima uwe na moyo wa kweli. Moyo kwamba hiki ninachokifanya kwa ajili ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.